Ukishaona mtu akupewa pewa vitipu, wakupewa pewa vivyeo, wakupewa pewa vipongezi, wakupetwa petwa, hata kama ni kazini, ukiwa uko karibu na bosi, nataka nikuambie hautaenda mbali. Nakuambia ukweli, hautaenda mbali. Lakini nataka nikuambie, kama una mtu kazini, kazi yako ni kumchongea kwa bosi, ana barua za maonyo, faili lake limechafuka, utamkuta anaishi Masaki, wewe uko huko unakokaa, na unajua kwa hakika, I'm telling you sure. Yoyote aliyechongewa, nakwambia hata ukiniona hapa, na my God, my Lord, hivi hivi jamani, Yesu okomanji. Nataka niwaambie hivi, ogopa mtu ambaye hajawahi kulelewa. Sio kuku wa broiler, hapewipewi mapumba, anaparua kwa kucha zake, ataishi miaka mingi. Na wewe wa broiler unayepewa mpaka na madawa, unayepiga chafya na kikohozi, nataka nikwambie maisha yako ni ya wiki 3 mpaka wiki 6. Umekomaa sana, una wiki 10. Lakini kuku wa kienyeji mtafute miaka 7 ijayo bado yupo, mtafute miaka 10 bado yupo. Wengine tunaparua wenyewe, hatujazoea kulelewa. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Na mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Wapo walio karibu, wapo wanaopendelewa, wapo wanaoonekana ni marafiki, wapo wanaoonekana ni vindakindaki vya bosi. Sisi wengine tunaonekana kisirani, lakini tunasonga kwa spidi ya roketi, tunaenda kwa spidi ya roketi. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie start your impossible, start your impossible, start your impossible. Halafu piga vigelegele, Yesu asikie. Hallelujah.